Dozi Kamili.
Mpenzi mtizamaji, unafahamu tuna magonjwa kadha wa kadha ambayo yanawasumbua binadamu. Na je, unatambua kwamba matumizi ya dawa ambazo tunatumia kujitibia haya magonjwa wakati mwingine yanaweza yakapelekea athari? Leo studio tuko na mtaalam ambaye atatueleza maana ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, lakini athari zake na namna gani tunaweza tukapunguza hizo athari. Uko nami Vivian Kiala na mgeni wetu ni Daktari Kunda John kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Karibu daktari.
Asante sana. Yes, mimi naitwa Kunda John Steven, ni mtafiti mwandamizi natokea Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu inaitwa NIMR.
Karibu sana daktari.
NIMR ina vituo vingi Tanzania, lakini mimi nipo kwenye kituo cha Muhimbili.
Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tunapenda kufahamu usugu wa vimelea vya dhidi ya dawa ni nini?
Usugu wa vimelea kwa madawa ni hali ambayo inatokea kwamba yale madawa ambayo tumekuwa tukiyatumia kwenye kutibu magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, yanasababishwa na virusi, yanasababishwa na fangasi, na yale ya wadudu wengine kama wanaosababisha malaria, kichocho, ugonjwa wa malale, yale madawa yanakuwa hayafanyi kazi kama ipasavyo kwa sababu
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
hivyo vimelea vimekuwa sugu. Vimelea vimekuwa sugu na vinakuwa tena havitibiki kwa madawa ambayo yanastahili kutumika. Na ni tatizo ambalo ni kubwa sana sasa hivi duniani. Takriban watu milioni 1.2 kwa mwaka 2021 na mwaka 2022 takriban watu milioni 2.1 duniani wamefariki kutokana na maradhi mbalimbali ambayo yameshindwa kutibika kutokana na usugu wa vimelea kwa madawa mbalimbali.
Ndio.
Kwenye baadhi ya zile tunaziita statistics wanasema kwamba vifo ambavyo vinatokana na usugu wa vimelea kwa madawa vinazidi hata ukimwi, unazidi hata malaria.
Ndio.
Sasa ni tatizo ambalo tunasema ni silent killer.
Asante.
Linasababisha madhara makubwa, lakini watu walizungumzia sana.
Naona umenifungua mimi pamoja na mpenzi mtizamaji kuhusu usugu wa vimelea vya dawa.
Ndio.
Na labda nipate ufafanuzi kidogo. Umezungumzia kwamba unasababishwa na dawa, kwamba magonjwa hayasikii dawa. Na je, unataka kumaanisha mtu akiumwa asitumie dawa, au ni sababu zipi haswa ambazo zinaweza kupelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Vitu ambavyo vimechangia kwenye kuongezeka kwa tatizo hili ni vingi na viko kwenye sekta mbalimbali. Tukianza kwenye sekta yetu ya afya, kumekuwa na matumizi makubwa au matumizi mengi ya madawa, kwa mfano antibiotics. Wakati mwingine si kwa lazima, tunasema overuse, lakini vile vile misuse ya dawa.
Ndio.
Kwa upande wa kwetu sisi watu wa afya, pengine tunatoa dawa pale ambapo si lazima, lakini vile vile kwa watumiaji wa dawa wenyewe wanakuwa wanatumia dawa pasipo lazima. Mtu amesikia homa tu anatumia antibiotic kwa mfano, au saa nyingine anakuwa hamalizi dawa, anakunywa dawa amepata nafuu kidogo, anaiachia, anaacha dawa, haimalizi jinsi ambavyo ameelekezwa na mtaalamu wa afya. Lakini kwenye sekta wanyama tumeona kwamba kutokana na tafiti na jinsi ambavyo vimeonekana ni kwamba watu wamekuwa wakitumia dawa za aina mbalimbali ili kuwafanya wanyama wakue kwa haraka zaidi.
Oh.
Tunaita AGPs, antimicrobial growth promoters.
Okay.
Watu wanatumia dawa kweli ndio zinachangia kwenye kufanya wanyama wakue kwa upesi na wao wakubwa sana, kwa sababu ya kusababisha aina fulani ya wadudu kwenye mfumo wa chakula wanakuwa ambao wanazuia chakula Kuwa absorbed kwa urahisi, wanakuwa wanapungua na wanyama wanakuwa haraka sana, lakini wanakuwa hawajui kwamba wanatengeneza tatizo lingine kubwa zaidi.
Okay.
Lakini si hivyo tu, vile vile kwenye masuala ya mifugo watu wamekuwa wakitumia dawa mbalimbali kuzuia.
Ndio.
Watu wanatumia dawa kuzuia wa mifugo isipate magonjwa. Kama tunavyofahamu dawa zinatakiwa zitumike kwenye kutibu. Sasa unapoitumia dawa kwa ajili ya kinga badala ya chanjo, hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kwenye sekta ya mifugo.
Ndio. Kama ambavyo amezungumza daktari, ni tunaona kwamba ziko sababu nyingi nyingi ambazo zinapelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa, lakini tumeelezwa vizuri kwamba kila mmoja, kila sekta ina nafasi yake katika kuchangia huu usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Na daktari, je, zipi ni athari za usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Ndio athari ambazo kama nilivyotaja pale mwanzo ni kwamba ugonjwa unakuwa utibiki. Ugonjwa unakuwa utibiki. Mtu kama alikuwa anaugua ugonjwa fulani, ataendelea kuwa na ugonjwa huo, gharama nyingi zitatumika kwenye kumtibu, atakuwa mgonjwa zaidi. Mwisho anapoteza maisha. Mwisho anapoteza maisha yule mtu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kama tulivyosema mwanzo, usugu wa vimelea kwa madawa ni kitu ambacho kinaua watu sana, ni silent killer.
Ndio.
Kinaua watu sana, lakini kimekuwa nadhani bado juhudi za ziada inabidi zifanyike kuelimisha jamii yetu, kuelimisha hata watu huduma ya afya, kwa sababu labda nitoe mfano tu, huku siku za nyuma tulikuwa tunasikia kwamba ugonjwa unaitwa typhoid.
Ndio. Ndio.
Typhoid ilikuwa mtu amekwenda tu hospitali kidogo amegundulika na typhoid, zinatumika antibiotics.
Ndio.
Yule mdudu ambaye anasababisha typhoid inaitwa Salmonella typhi alikuwa yupo kabisa kwenye listi ya wadudu kimelea ambacho kina usugu, lakini kikapanda juu kikawa kinasababisha vifo sana kutokana na usugu.
Ndio.
Wagonjwa ambao sasa hivi tunasikia UTI imekuwa ni kama wimbo wa taifa sasa hivi, kila mtu UTI, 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 UTI. Kwa hiyo hata vile vimelea ambavyo vinasababisha UTI, kutokana kwamba dawa zimekuwa zikitumika ambavyo sivyo, na watu anakwenda mtu dakika moja hospitali amepimwa, anaambiwa wewe una UTI. Kuna neno linatumika sana sasa hivi, una UTI kali. Huyu mtu una UTI kali, mtu amekuletea majibu pale pale. Wakati kitaalam, ili uthibitike una UTI, inatakiwa mkojo wako uchukuliwe ukaoteshwe, na unapooteshwa unafanyiwa kitu kinaitwa susceptibility testing, kwamba je, ni dawa gani ambayo inatibu na dawa gani haitibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa majibu yakija yanasema kwamba huyu mtu kweli ana UTI na UTI imesababishwa na kimelea hichi na dawa ambazo anatakiwa kutumia ni hii. Lakini tumekuwa tukisikia sana watu UTI, UTI, mtu amekwenda hospitali siku hiyo hiyo anaambia kwamba wewe una UTI. Kwa hata vile vimelea ambavyo vinasababisha UTI, kwa tunasema Escherichia coli, kwa E. coli kwa mfano, amepanda juu na sasa hivi naye ni kati ya vimelea ambavyo vina usugu.
Ndio.
Siku za nyuma ilikuwa na zaidi kutokana na practice za kwenye ufugaji. Walikuwa wanatumia sana tetracycline.
Ndio.
Ilitumika sana tetracycline sio tu kwenye mifugo lakini hata kwa binadamu. Mtu amesikia tu kidogo ana homa homa nini, tetracycline iko hapo. Amemezau, siku za nyuma alitumia nusu, ikabaki kidogo, amepata homa kidogo, hii ndio inatibu, anameza.
Ndio.
Kwa hiyo ikafikia mpaka asilimia karibu 80 ya ugonjwa ambao ukichukua ile tunaita takwimu ya watu ambao wana vimelea ambavyo viko vina usugu, ilifikia mpaka asilimia 80 kwa tetracycline.
Oh. Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa hivi tumeona erythromycin nayo imepanda mpaka karibu asilimia 20. Kwa hiyo UTI nayo sasa hivi inabidi iangaliwe jinsi ambavyo inakuwa diagnosed. Ni kiasi cha wananchi kuelewa kwamba si kila kitu ni UTI, kwamba sasa hivi kuna joto.
Ndio.
Kuna joto, kwa hiyo usipokunywa maji kiasi cha kutosha, mkojo utakuwa wa njano, utakuwa unatoa harufu kidogo, unaweza ukawa unasikia maumivu ya mbali kutokana kwamba uko concentrated. Ukinywa maji ya kutosha ina clear ile. Lakini ukienda kwenye sehemu ambazo hawako makini, watakwambia una UTI, watakupima kidogo mkojo, wanasema nini, unaandikia dawa za antibiotic. Hii inachangia.
Ndio.
Na kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuangalia sana, na Madhara yake ndio haya tunasema kwamba tukiendelea namna hii, vifo ambavyo vitasababishwa na magonjwa ambayo hayatibiki litaendelea kuwa kubwa sana. Takwimu zinaonyesha kwamba kama juhudi za ziada zisipofanyika, ifikapo mwaka 2050 kutakuwa na vifo vingi sana, vinakaribia karibu watu milioni 40-50 kwa mwaka, kama juhudi za ziada zisipofanyika katika sekta mbalimbali.
Ndio. Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia vizuri kabisa daktari alivyozungumzia athari za usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Na katika maelezo yake ameeleza kwamba ifikapo 2050 kama hatutochukua hatua stahiki, takribani vifo milioni 40 vinaweza vikatokea. Nadhani mpenzi mtazamaji umeona ni kwa kiasi gani hili ni tatizo kubwa. Sasa daktari, tungependa kufahamu, watazamaji wangependa kufahamu, ningependa kufahamu, je, tunawezaje kupunguza huu usugu wa vimelea, hili tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Ndio. Ya, kama nilivyosema mwanzo, hili ni swala ambalo ni mtambuka na ni swala la kila mtu, kila sekta, kila mwananchi.
Ndio.
Kwanza kwenye watoa huduma ya afya ni kuwa makini kwamba watoe prescription na kuandika dawa pale inapoonekana kwamba ni muhimu kabisa na imethibitika kwamba kuna ugonjwa ambao unahitaji kutumia dawa.
Ndio.
Lakini kwa upande wa wananchi ambao ni watumiaji wa dawa,
Ndio.
wanapopewa dawa wahakikishe wafate jinsi ambavyo wameshauriwa na daktari, wamalize dozi. Wasitumie dawa kwa kujisikia tu, mtu amepata homa basi anaamua kutumia dawa yoyote ambayo anaona inafaa. Hiyo itasababisha madhara.
Ndio.
Vile vile kwa wafugaji ni kwamba hawajui tu, wanatengeneza tatizo kubwa sana la usugu wa madawa.
Ndio. Ndio.
Wasitumie dawa kwenye kukuza mifugo na wasitumie dawa kuzuia magonjwa.
Ndio.
Kuzuia magonjwa kuna chanjo.
Ndio.
Dawa ni kwa ajili ya kutibu, sio kuzuia. Kwa sababu antibiotics kwa mfano haitibu kirusi. Mtu amepata homa ambayo homa nyingi zinakuwa ni za sababishwa na virusi, huhitaji kutumia antibiotic.
Ndio.
Nadhani zingine ni za wananchi. Unajua, sasa hivi tunatoa elimu, wananchi wafahamu kwamba hili ni tatizo kubwa na litaendelea kuwa kubwa kama juhudi za ziada zisipofanyika, na ni wao ni wajibu wao haya tunayozungumza kuyazingatia, kwa sababu kufahamu ni kitu kimoja, lakini kubadili tabia ni kitu kingine.
Ndio. Ndio. Ni kitu kingine. Yeah, ni kweli.
Wabadili tabia wananchi. Mambo mengine of course ni mambo ya kiserikali kwamba tafiti ziongezwe resources kwenye tafiti na kusupport mpango kazi wa AMR ili kwanza tuweze kufuatilia. Kuna kitu kinaitwa surveillance, tuweze kufuatilia
Ndio.
jinsi ambavyo usugu unaibuka na jinsi ambavyo unazidi kubadilika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema. Kuna kitu kinaitwa surveillance.
Ndio.
Juhudi zinafanyika nzuri kabisa. Sasa hivi nadhani kulikuwa na kitu kinaitwa sentinel sites kama 9 ambapo takwimu zinakusanywa vizuri, lakini tunadhani kwenye upande wa viongozi na hasa policy makers, ndio wao viongozi wetu, tunahitaji support yao kubwa sana kuweza kuongeza juhudi kwenye kulielezea tatizo hili na kuongeza resources, nikiwa na maana ya funding, na ili tuweze mipango kazi iweze kufanyika kama inavyotakikana.
Ndio.
Sehemu zingine ndio hizo kwa watu wa huduma, maviwanda, kwenye sekta ya afya tuongeze usafi wa mazingira yetu, kwa sababu unajua kinga na usafi ni kama wakati ule wa COVID, kuna vitu vingi ambavyo ni vya msingi vya usafi vinazuia sana magonjwa kutokea.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Sanitation, kutumia gloves, hygiene kidogo, mambo ya IPC, infection prevention control, ile misingi yake kufuatwa vizuri na kusimamia. Kwenye sehemu za uuzaji dawa, miongozo ipo vizuri, nadhani imekuwa na kama inafanyika ni biashara kidogo tu kuhakikisha kwamba dawa zinatolewa kama zina prescription ya daktari. Kuna dawa ambazo zinajulikana they are available over the counter, lakini kuna dawa ambazo ni lazima zitolewe kwa mwongozo wa daktari, zisimamiwe ili zihakikishwe na kuthibitishwa kwamba kweli zinatolewa kwa miongozo ya daktari na sio biashara tu.
Sawa sawa daktari. Ndio. Sawa daktari, tukiwa tunaelekea kuhitimisha kipindi chetu, upi ni wito wako kwa wadau na jamii kwa ujumla juu ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Ndio. Yes, wito wangu ni huo kwamba hili tatizo la usugu wa vimelea kwa madawa ni tatizo kubwa.
Ndio.
Ni tatizo kubwa sana, wananchi lazima waelewe na wachukue hatua stahiki kama tunavyoelimisha.
Ndio.
Wabadili tabia ili tatizo lisiendelee kuwa kubwa. Sio swala la kusema kwamba la Wizara ya Afya, swala la madaktari, sijui swala la sehemu za kutoa dawa, ni swala la kila mtu.
Ndio.
Tushirikiane kwa pamoja ili tatizo lisiendelee kuwa kubwa, kwa sababu itafikia wakati magonjwa yatakuwa mengi, yatakuwa hayatibiki. Yatakuwa hayatibiki kutokana na uzembe wetu tu. Swala liko mikononi mwetu. Tutumie dawa pale inapostahili na tusitumie dawa ovyo ovyo, tusitumie dawa kwa mifugo, na kila mtu abadili tabia ili tuweze kuondokana na tatizo hili.
Ni matumaini yangu mpenzi mtizamaji wa Elimu ya Afya Online TV umepata kitu kutoka kwenye haya ambayo yamezungumzwa leo na daktari. Nadhani sasa ni wakati haswa wa wewe na jirani yako na yeyote anayekuzunguka na jamii kwa ujumla kuchukua hatua dhidi ya matumizi sahihi ya dawa ili kupunguza usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Kwa taarifa, elimu na ushauri, usisite kutupigia kwa simu namba 199 bure, Afya Call Center, masaa 24. Na vile vile usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya X, Instagram na TikTok kwa jina la Elimu ya Afya kwa Umma. Ulikuwa nami Vivian Kia. Mpaka wakati mwingine. Asante.
Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.